Watu wangu, it's now, yani imekuwa confirmed that the eight students wenye walikamatwa kweli walikuwa na makosa. 'Cause sijui kama mmeangalia zile CCTV zimechezwa vizuri sana, na you can clearly see kila kitu yenye hao wasichana walipanga. Na walichoma kutumia mafuta taa. Unajua, na imagine like mnaenda mnapanga kuchoma dorm, yet hamuamshi wanafunzi wengine. Mnaenda kwanza, mi hata na like nahurumia wasichana 'cause wame destroy life yao, future yao kabisa. Maisha yao itakuwa aje sasa? Hata kama ni kufinyiliwa, wengine pale ni ma form 3, form 4, walikuwa wamebakisha like how many days ama how many months watoke shule, walishindwa kuvumilia. And mimi nita support this one parent mwenye pia alipoteza mtoto wake pale, and this mzazi alikuwa anasema that I wish wale wanafunzi hao wenye walikamatwa, the eight girls, wangeletwa pale tu morgue, wakuje wa witness ile kitu walifanya, wakuje wa like washuhudie vile na ambavyo wale wanafunzi wengine wamechomeka vibaya. Hata mimi na wish hivyo, ndio sasa waone zile matunda zilijaa, yani sorry, waone zile matunda ambazo zilizaliwa after that. You know, choices have consequences. Yeah. Before hata upange kufanya kitu, jiulize, after nimefanya hii kitu, what will happen next? Na pia wewe uko pale, like, usikubali kutumiwa vibaya na your fellow schoolmates, classmates and all that. Because I'm very sure among the eight kuna wenye pia wali tu hawakuwa wanataka, but walijipata pale kulazimishwa. Wewe unaambiwa kitu unakubali, ni kama huna say, ni kama huwezi jiongelelea. Nahurumia wale wazazi, kitu ya kwanza, kwa mzazi maybe aliuza ile kitu alikuwa nayo, at least uende shule usome. Umeacha mzazi akuwa maskini akijua that ukishamaliza shule at least kila kitu yake yote alitumia kusomesha, at least kitarudi. But ile malipo unaenda kumlipa baadaye, ile wakati yeye ana expect kitu mzuri kutoka kwako, that's when unaamua kumlipa kwa njia kama hiyo ya pain. Kama mimi mwenyewe na feel the pain, what about wenye wamefiwa, wenye wamepoteza watoto wao, wenye watoto wao wameumia, wamevunjika and all that? Uchungu. Na pia walimu siku hizi sasa waanze kukuwa makini. Mkisikia fununu like watoto wanataka kufanya kitu, make sure mnafuatilia, msi ignore. 'Cause huko kwa mashule kumejaa watu vichwa ngumu, watoto hard-headed ambao hata wengine wameshinda wazazi. Wao wako pale shule, yani wako tu pale kusukuma masiku. Na hata mimi nashindwa like, hao wasichana wenye walichoma shule, unataka kuniambia kuna like performance yao? Mi hata naweza taka kuona, kutaka kujua their performance vile alikuwa na perform. 'Cause huwezi kuwa we ni bright student, una like wazazi wako wanakutegemea, wazazi wako wana like, you know, wanajua, wana expect uwaletee kitu poa, grade mzuri, and then wewe uko pale ukipanga vile mtachoma shule, vile mta strike and all that. Yeah, mimi naonanga wale ambao huchoma shule ni wale watu ambao wameshindwa na masomo, kitu ya kwanza, hawataki kusoma. What? Hiyo ilikuwa uchungu sana. Ukiona mwanaume mzee, mwanaume mzima akilia juu yo, hizo scenes za Utumishi ni painful, ni painful, painful, painful.
Siwezi hata taka kuwishia my worst enemy kitu kama hiyo. Cause ni uchungu sana. Ni uchungu sana sana sana. Wale wamejaribu kuangalia hizo CCTV, umeona vizuri sana vile wasichana walipanga, vile walienda wakapanga mattresses, wasichana wengine wakiwa wamelala saa 6 na walikuwa wanajua time nzuri, ile wakati wanajua kila mtu amelala. Wakaenda wakawasha spot ya kwanza, from there wakaenda to the next spot kwenye waliwashia, and then they ran downstairs. Wao wamejiepusha na moto, wameacha wengine wachomeke. Like I feel like these girls walikuwa tu, yani walikuwa tu na roho ya kishetani, ushetani. Huwezi enda uwashe moto and then uache wengine waangamie pale. Wengi wetu tulikuwa tunadhani hata ni stima. Ni stima ilifanya tu ile kitu. Because mnajua most of the cases za fire mnapatanga like stima ndio ilisababisha moto. But for this one, everyone is surprised. Everyone is shocked kusikia that ni students. Alafu unajua hata nilishangaa sana. Like that day yenye those girls walikuwa arrested, a mother akilia juu mtoto wake ati ameshikwa, mtoto wake hajaitwa, hajasemekana amechoma shule, but ni suspect. Mtu akishashikwa imaanishi yeye ni mwizi ama yeye ni nani, but unakuwa suspect until ile siku investigation zitaisha and then ikuwa confirmed that yes, wewe ni mwizi, yes, wewe ndio ulichoma shule and all that. But that parent alikuwa alisumbua sana, by the way. Sijui kama mliona that video. Yeye analia juu msichana wake ameshikwa, ana hata like ile huruma. Kuna wazazi wako pale, watoto wao wameumia, wako hospitali, watoto wao wamechomeka, wamekufa. Ah, huyu mzazi alinikasirisha sana. And right now, now that iko confirmed that these girls walifanya hiyo kitu, juu mzazi sasa kama atapata that hiyo nguvu tena, Badala afurahie mtoto wake ako alive, yeye analia ni kama anachekelea wengine. But anyways, wacha justice ipatikane kwa wale watoto, they were innocent. Watoto pale wa grade 10, mtoto ameenda shule, mtoto ana perform vizuri, and then mzazi anapokea simu kuambiwa that shule imechomeka. Kufika pale mtoto wake hayuko. Grade 10 hata haja enjoy. Anyways guys, what do you think? Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Na kama bado hujapatana na hizo CCTV, make sure umeziona, umeziangalia vizuri sana kwa utaratibu, and from there utaniambia kitu umeona. So let's meet on our next video.